Amen. Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mungu akubariki sana kwa kupata neema ya wakati mwingine tena kushiriki ibada ya mfungo hapa madhabahuni. Tunashiriki mfungo kwa ajili ya kuimarisha maisha yetu ya kiroho. Nilikueleza siku ya jana, hatufungi kwa ajili ya kushindana na shetani, hatufungi kwa ajili ya kupambana na nguvu za giza, hatufungi kwa ajili ya kupambana na adui yetu shetani, hapana, kwa sababu tulishashinda na zaidi ya kushinda. Yesu alishatushindia hizo vita. Kwa hiyo sasa hivi mifungo yetu ama kufunga kwetu ni kuweka connection kati ya roho wa Mungu pamoja na roho zetu, yani kuwa na relation, kuwa na uhusiano wa karibu kati ya sisi pamoja na Mungu. Ndio kitu ambacho kinatufanya tufunge. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuwa madhabahuni hapa. Ni mahali ambapo Mungu amepachagua kwa wakati huu na majira haya, tuendelee kulishana neno lake takatifu. Leo katika ratiba yetu ya ibada usiku saa 5 kama ilivyo kawaida yetu, tutaomba zaidi kuhusiana na Mungu kutuongoza kwa sauti yake. Ni maombi ambayo tulianza nayo jana, lakini yana mzigo sana na yana umuhimu sana wa kuendelea nayo pia kwa siku ya leo. Na nasema hivyo kwa nini? Ndo kwanza tuko mwezi wa kwanza. Hii ni Januari. Na Januari tusipokaa vizuri tutajikuta Februari pia inaenda kawaida, March inaenda kawaida, mwezi wa 4 utaenda kawaida, wa 5, yani tusipozingatia na kuwa active kwenye huu mwezi wa kwanza, kuna shida kubwa huenda tukaivuna baadaye. Kwa hiyo kwa sababu ni mwezi wa kwanza, ni lazima tuhakikishe Mungu ameachilia maneno mengi sana. Mungu anaachilia neno la kukufanikisha, anaachilia neno la kukuinua, neno la kukubariki, kukupa nguvu, kutawala, kuongoza, maneno mengi sana ya ushindi ambayo anakupatia. Lakini kuna swala la kuongozwa na sauti yake ndani ya neno ambalo ameliachilia kama ahadi kwenye maisha yako. Kuna mtu kanielewa? Neno analoliachilia kama ahadi kwenye maisha yako linahitaji sauti yake ambayo itakuongoza wewe ili kufikia ile ahadi ambayo ameitamka, kwa sababu anatamka. Anapotamka kuna sauti yake ambayo itakuongoza. Sasa nikizungumza hivi sijui kama utakuwa unanielewa. Nitakusomea kwenye Yohana 10:27. Utaona vile ambavyo anazungumza, kondoo wanaisikia sauti yangu. Manake kuna connection kati yake pamoja na sauti. Sio tu connection ya yeye Yesu pamoja na kondoo, hapana. Ni kuna connection kati ya kondoo pamoja na sauti yake. Kuna mtu anaelewa? Manake kuna umuhimu mkubwa sana hapa wa kuizungumzia sauti kwa upana sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema hivi kwa sababu dunia pia ina sauti yake, na sauti za dunia tunazifahamu, ya kwamba kuna kushindwa, kuna kukwama, hautaendelea, ugumu wa maisha, ndoa hazipo tena, huwezi ukawa kijana na ukawa tu singo singo hivi, huwezi ukafanya hiki bila rushwa, huwezi ukafanya hiki kupata kazi bila ngono, huwezi. Yani dunia sasa hivi imejitengenezea sauti yake ambayo inapenya kwenye masikio ya watu wengi sana, na hii sauti kwa bahati mbaya inaingia mpaka kwenye masikio ya Wakristo, watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Sasa pamoja na kwamba dunia ina sauti yake, lakini pia mbingu ina sauti yake. Mbingu ina sauti yake. Na sauti ya mbingu ni kinyume kabisa, ni tofauti na sauti ya dunia. Wakati dunia inasema kuna kushindwa, mbingu inakwambia kuna kushinda. Wakati dunia inakwambia utakufa, mbingu inakwambia utaishi na utasimulia matendo makuu ya Mungu. Wakati dunia inakwambia hautaweza, mbingu inakwambia nitakupa nguvu za kukuwezesha. Wakati dunia inasema utakufa maskini, mbingu inakwambia nitakupa nguvu za kupata utajiri. Manake ni vice versa. Mbingu inatangaza neema katika maisha yako. Nikusomee kitabu cha Yohana 10:27. Tuanzie hapo utanielewa. Biblia inasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Manake hatumfuati tu yeye kienyeji, tunamfuata kutokana na sauti ambayo tumeisikia kutoka kwake. Na sauti hatuwezi tukaisikia pasipo yeye kutamka. Yani bila Yesu Kristo kutamka kitu hatuwezi tukaisikia sauti yake. Lakini tunapoisikia sauti yake, manake ametamka kitu. Na ametamka nini? Ametamka ahadi, ametamka neno la mwaka, ametamka kwamba tutaendelea. Kuna promise nyingi amezitamka kwenye maisha yetu. Sasa vile anavyotamka ndo vile ambavyo tunapata nafasi ya kuisikia sauti yake na tunamfuata. Na hatumfuati tu kienyeji, tunamfuata kwa sababu tunamjua. Anasema nami nawapa uzima wa milele. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Tuna sababu kubwa sana ya mimi na wewe kukutana baadaye kwenye ibada ya maombi. Usiache na usikose. Zingatia sana mtu wa Mungu. Umeipata hii audio na haupo kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, hakikisha mtu wa Mungu unajiunga kwenye grupu la WhatsApp kupitia nambari yetu ya simu. Utatutumia message WhatsApp ama utatupigia simu. Nambari ni 0758 70 88 04, 0758 70 8804. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Nilitamani nizungumze kwa upana sana, lakini nitazungumza baadaye. Nitakupa haya maarifa. Tukifeli Januari, ujue kuna uwezekano mkubwa sana na 90% ya kufeli Februari. Na tukifeli Januari, kuna uwezekano mkubwa sana wa miezi 6 ya mwanzo wa mwaka kujikuta tunaenda kwa kusuasua, tunaenda kwa kukwama, tunaenda kwa kufeli. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Kwa hiyo ni lazima Januari yetu tuichangamkie. Tusipoteze muda. Tuichangamkie kwa maombi, tuichangamkie kwa mifungo, tuichangamkie kwa sadaka, tuichangamkie kwa mikesha, na chochote cha kiroho kinachowezekana kufanyika kikafanyike kwa utukufu wa Mungu. Tukutane baadaye kwenye ratiba yetu ya ibada. Shalom.
Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu. Usiku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema. Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita